TV Updates.
Hiyo ndiyo hali halisi iliyojitokeza bandari ya Nansio Ukerewe, mtazamaji, baada ya meli ya New Butiama hapa kazi tu kuwasili na kutia nanga, ikiwa hii ni siku rasmi ya uzinduzi wa safari zake.
Naitwa Evarista Zakaria. Changamoto ya kwanza ya wananchi wa Ukerewe katika swala la usafiri ilikuwa ni kukaa muda mrefu sana ndani ya maji. Tulikuwa tunatumia masaa 3 na nusu, masaa 4, wakati mwingine hadi masaa 5. Sasa unapofika hapa Nansio, kwa wale wanaohitaji kusafiri kwenda kwenye visiwa vingine kama Ukara, hawapati usafiri, wanalazimika kulala hapa Nansio, wanaongeza gharama, uchumi haufanyiki. Lakini kwa ujio wa New Butiama utasaidia kwanza kusevu muda na pili utasaidia kukuza uchumi wa wananchi.
Naitwa Gloria Mhambo, ni msimamizi wa ofisi ya Bodi ya Utalii Tanzania kanda ya Ziwa. Sisi tunawaambia wananchi na watalii kwa ujumla, tutawaambia kwamba meli za kuja huku Ukerewe zimeboreshwa na ni nzuri na mpya na usafiri ni mzuri na salama. Unajua watalii wanapokuja wanapenda pia kuona kwamba vyombo ambavyo wanasafiria vinakuwa ni salama. Sisi kama Bodi ya Utalii Tanzania tuna vikundi vya utalii wa utamaduni ambao vinafanya shughuli za utalii hapa Ukerewe.
Neno la mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ambaye aliambatana na kamati ya ulinzi na usalama hili hapa.
Lakini niseme tu Dr. John Pombe Joseph Magufuli mwaka 2015 kama alivyosema mkuu wa wilaya, kwa bahati mbaya sana hakuja kwenye mkutano hapa, lakini kila anapogusa Mwanza anakumbuka sana hilo deni, pamoja na kwamba mwaka juzi alikuja tukafanya mkutano pale uwanjani, lakini hata siku ile alipoondoka alisema na deni kubwa. Sasa muungwana yoyote yule akigundua ana deni lazima alilipe. Dawa ya deni sio kulikimbia, ni kulilipa. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amefanya kazi hiyo. Alijua Ukerewe, wilaya ya Ukerewe ina visiwa 38. Hakuna namna rahisi ya kuleta maendeleo Ukerewe kama usafiri sio wa uhakika. Hilo ambalo Dr. Magufuli lilikuwa linamsumbua. Sasa ametusaidia. New MV Butiama iko hapa, saa 2 tu kutoka Mwanza mpaka hapa, tumetumia saa 2 tu.
Mara ya mwisho meli hii imesimama mwaka 2010 bila kufanya kazi kwa miaka takribani 10. Na shukrani za pekee zimwendee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya awamu ya 5 kwa kuifufua na kuikarabati kwa kiasi cha shilingi bilioni 4.9 kuifanya kurejea tena kuanza safari zake. Watu wa Ukerewe wanasema hii ndiyo meli yao, kipenzi chao. Cornelius Magembe, yeye ni mkuu wa wilaya ya Ukerewe. Hapa anashukuru kwa niaba ya wanaukerewe.
Wananchi hao wamejitokeza kwa wingi kuja kuilaki meli hii, ishara ya upendo na kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mkoa, salamu hizi za wananchi wa Ukerewe utazipokea wewe kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa wamejitokeza watu mbalimbali wakiwemo wananchi, wakiwemo viongozi na watumishi wa halmashauri na wilaya ya Ukerewe.
Safari za meli hii zipo kila siku kuanzia Nansio Ukerewe saa 2 kamili asubuhi na kufika Mwanza saa 4 asubuhi na kisha kugeuza tena mishare ya saa 9 alasiri na kurudi Ukerewe Nansio. Mtazamaji, mimi naitwa Edmond Ruta na hii ni Meli TV. Meli TV.